Wakati huu namwalika mtumishi wa Bwana ambaye Bwana ameongea na yeye usiku kucha.
Yes. Yo.
Roho wa Bwana yuko ndani yake, amempaka mafuta tayari kwa ajili ya kulisha roho zetu.
Yes. Yo. Tayari.
Si mwingine mtumishi wa Mungu Matemba. Karibu madhabahuni Matemba.
Yes. Yo.
Ona makofi yao tena, sikia makofi yao tena.
Hey.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe, pigie Bwana makofi zaidi.
Yes, Lord. Yo.
Haleluya. Karibu sana.
Yes. Yes.
Jesus.
Ndio.
Jesus.
Yes, glory.
Jesus.
Ndio Bwana.
Konte baba sekete maidobo sakata.
Yes, Lord.
I know the Lord will make a way for me. I know the Lord will make a way for me. If I live a holy life, shall belong and do the right. I know the Lord will make a way for me. Yes, for me. Ninajua ataniwezesha mimi. Ninajua ataniwezesha mimi. Nikiwa takatifu na kutenda ya haki, ninajua ataniwezesha mimi. Ninajua atakuwezesha wewe. Ninajua atakuwezesha wewe. Ukiwa takatifu na kutenda ya haki, ninajua atakuwezesha wewe. If I live a holy life, shall belong and do the right, I know the Lord will make a way for me. Wewe ni Mungu unaishi, wewe ni Bwana wa utukufu. Hakuna aliye kama wewe, aliyeketi mahali pa juu sana.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Hii ni saa yako Bwana, saa ya kusikia kutoka kwako.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Sema nasi e Bwana, tuko tayari kusikia.
Hallelujah.
Neno lako ni uzima, neno lako ni taa ya miguu, neno lako ni mwangaza, neno lako ni nguvu pale tunapochoka, neno lako ni uzima pia, neno lako ni ulinzi Bwana, neno lako ni amani, neno lako pia ni furaha.
Yes, Lord. Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana. Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa Bwana, asante Roho wa Kristo, maana hii ni saa yako. Tuhudumie Bwana kama upendavyo, katika jina la Yesu, amen. Mshangilie Bwana kwa makofi makubwa.
Amen. Amina. Yes.
Ninayo furaha ya kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, askofu wetu Bishop Rose Mgeta, ambaye Mungu amempa neema na leo hii tuko naye nyumbani mwa Bwana.
Yes, Lord.
Amekuwa baraka, amekuwa faraja, amekuwa mama wa imani, kulitia moyo kanisa,
Yes.
kulitia moyo kanisa pamoja na magumu, lakini yeye ndiye anayelitia moyo kanisa.
Ndio Bwana. Yes.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yake.
Yes, Lord.
Tuna kila sababu ya kutembea vifua mbele na kusema kwamba tunaye kuhani tunaye askofu, tunaye mchungaji, tunaye mama, tunaye kiongozi, ya kwamba Yesu amemchagua na kumpaka mafuta.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes, amen.
Unaweza ukaona maneno mepesi nayosema kwa sababu hujui. Laiti ungejua, ungesema maneno haya na mimi, na ungeendelea kusema kwa sababu ya kumtukuza Bwana. Haleluya.
Yes, amina.
Haleluya.
Yes, amina.
Basi ni wakati wa kwenda kusikia kutoka kwa Bwana. Ninayo maneno machache, sitachukua muda wako mwingi. Tutajifunza kwa sababu ni siku ya kwenda kukomesha roho ya madeni, lakini pia na kila kazi ya shetani lazima tuiharibu na kuivunja mchana wa leo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo andaa tu daftari lako na kalamu, naweka msingi kidogo, alafu tunaingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes, amina.
Amesema hapa askofu, tarajia kula kutoka kwa Bwana. Nasema tena, tarajia kula kutoka kwa Bwana.
Yes, amina.
Ukitarajia ule kwa Matemba, hautakula kwa Matemba, maana Matemba hana cha kukulisha, lakini Yesu Kristo anacho cha kukulisha kupitia mimi.
Ndio. Yes. Kristo.
Yesu Kristo anacho cha kukupa mchana wa leo kupitia mimi. Ukiamini hivyo, pigie Bwana tena makofi.
Yes, amina.
Hallelujah, glory. Amen.
Yes.
Basi nilikuwa na somo fupi linasema, amini tu utauona wokovu wa Bwana.
Hallelujah.
Tunapitia changamoto kubwa, tunapitia madeni mengi mpaka ya aibu, tunapitia shida na dhiki, tunapitia magonjwa na taabu, lakini mchana wa leo neno la Mungu linasema amini tu utauona wokovu wa Bwana.
Ndio. Yes, Lord.
Utauona wokovu wa Bwana.
Amen.
Mungu akikubariki au akikuinua, lazima watainuka watu wataokupinga kwa nia ya kukukwamisha. Lakini maadamu unaye Yesu, usiogope, utashinda.
Yes.
Narudia tena, Mungu akikubariki au kukuinua, lazima watainuka watu watakaokupinga kwa nia ya kukukwamisha. Lakini maadamu unaye Yesu, usiogope, utashinda vita.
Yes. Amina.
Utashinda vita.
Yes.
Huu ni ujumbe ambao Bwana amenipa wakati tunaangalia hali ya kiroho, mahali ambapo tunapita kama kanisa kwa ujumla wake, Tanzania, duniani, lakini na Mlima wa Moto pia, na namna ambavyo tunamhitaji Mungu atuokoe na kutuponya na kuuona wokovu wake katikati ya changamoto nyingi, yakiwemo magonjwa, yakiwemo madeni, zikiwemo aibu, yakiwemo mashutumu na maneno mbalimbali ambayo hayampi Mungu utukufu, bali asilimia kubwa yanavunja moyo mwili wa Kristo.
Yes. Ndio.
Wakati namuuliza Mungu nafanya nini, nasema nini, nimepita kwenye kila dayari niliyoandika, ninazo dayari nyingi tu, kila ninachokisoma hakiingii. Napita kwenye maandiko, kila ninachokisoma hakiingii. Baadaye nikaamua kuacha tu, nikasema itakavyokuwa na iwe.
Yes.
Nikiwa nimepumzika, napata ujumbe huu, naambiwa amini tu utauona wokovu wa Bwana.
Yes.
Katikati ya madeni yanayotaka kufilisi nyumba, yanayotaka kufilisi viwanja, yanayotaka kukutia jela, yanayotaka kukuingiza kwenye aibu, amini tu utauona wokovu wa Bwana.
Ndio. Yes. Amina.
Katikati ya magonjwa ya aibu, magonjwa makubwa, magonjwa magumu yasiyotibika kwa jinsi ya kibinadamu.
Ndio. Yes.
Umewaza kibinadamu umeshindwa, umewaza kama mwanadamu umefika mwisho. Neno la Mungu linasema amini tu, mchana wa leo utauona wokovu wa Bwana.
Yes, glory.
Amini tu, amini tu, uko wokovu wa Bwana.
Ndio. Yes.
Kwa sababu wote wanaopitia magumu, wote wanaopitia magumu, si kwa sababu wanastahili kupitia magumu.
Ndio.
Bali kwa kuwa Mungu ameweka vitu vikubwa ndani yao, ameweka vitu vikuu ndani yao, amekusudia mambo makubwa, aidha mahali pamoja pa kanisa au katika taifa au katika nchi. Ukishakuwa wa namna hiyo, Mungu amekuandaa kwa staili hiyo, kuna vita kubwa itainuka juu yako.
Yes.
Kwa sababu hawashindani na wewe, wanashindana na kile ulichokibeba, wanapambana na kile ulichokibeba.
Ndio.
Lakini wao hawajui kwamba ulichobeba wewe hujaandika application kuomba.
Yes.
Wewe hujafunga na kuomba kusema Mungu nichague mimi kuwa mtumishi wa namna hii.
Ndio.
Ulistukia tu umekuwa hivyo ulivyo, unamtumikia Mungu na Mungu akawekeza, yeye ndiye aliyekuchagua. Lakini unashangaa kuna watu wanakupiga vita, wanasimama kinyume na wewe, wanafanya mambo magumu, wanakukwamisha kazini, wanakukwamisha nyumbani, wanakukwamisha kwenye familia. Lakini mchana wa leo, amini tu, utauona wokovu wa Bwana.
Leo. Hey.
Utauona wokovu wa Bwana.
Yes.
Uko wokovu wa Bwana katikati ya taabu zako na shida zako na changamoto ambazo zimekusonga.
Ndio. Hey. Wote.
Bwana ataonekana kwako mchana wa leo.
Ndio. Yes.
Amini tu.
Ndio.
Amini tu.
Amen.
Amini tu.
Yes.
Amini tu. Ulichokibeba ni kikubwa. Hebu nisomee ile Wakorintho 16 mstari wake wa 9.
Yes. Kitabu.
Wakorintho wa kwanza 16 mstari wake wa 9.
Yes. Ndio.
Tusomee vizuri hapo.
Wakorintho wa kwanza 16 mstari wake ule wa 9.
Mstari wake wa 9. Inasemaje?
Biblia inasema, maandiko yanasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana.
Paulo anasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana. Hili neno mlango mkubwa, maana yake yeye Mungu amemchagua, amempa vitu vikubwa vingi vyenye baraka. Na tunajua katika tafsiri za Biblia, lango kazi yake ni kupitisha vitu vizuri, vitu vikubwa.
Yes.
Ukichaguliwa na Mungu kuwa lango, kazi yako ni kupitisha vitu vya Mungu ndani ya watu, kupitisha vitu vya ufalme ndani ya watu. Paulo anasema nimechaguliwa, nimefunguliwa, nimetengenezewa, nimewekewa mlango mkubwa wenye kufaa sana.
Ndio.
Huo mlango si wa huzuni, ni wenye kufaa sana. Lakini anasemaje?
Anaendelea kusema, na wako wengi wanipingao.
Anasemaje? Sikia sasa. Paulo ana mlango mkubwa wenye kufaa sana. Lakini katikati ya mlango unaofaa wako wengi wanaopinga huo huo mlango unaofaa.
Ndio.
Nao wako wengi wanipingao. Nao wako wengi wakupingao. Nao wako wengi walioipinga ndoa yako.
Ndio.
Nao wako wengi waliopinga ofisi yako. Nao wako wengi waliopinga kampuni yako.
Yeah.
Nao wako wengi waliopinga huduma yako. Nao wako wengi waliopinga elimu yako.
Ndio.
Nao wako wengi waliopinga ndoto zako.
Yes. Ndio.
Lakini mchana wa leo ninalo neno nikwambie, wewe amini tu, utauona wokovu wa Bwana.
Leo. Hey. Ndio.
Haijalishi wao wengi kiasi gani, haijalishi wako elfu ngapi, haijalishi wako laki ngapi, lakini kikubwa tambua ya kwamba walio upande wetu ni wengi kuliko wao.
Hey. Hey. Yes.
Walio upande wetu ni wengi kuliko wao.
Ndio.
Maana Bwana wa mabwana na jeshi la mbinguni Yesu Kristo akiwa ndani yako, hata kama maadui ni wengi hawatashinda.
Yes. Yeah.
Watashindana lakini hawatashinda.
Yes.
Watasababisha uumie lakini hawatashinda. Nasema watatamani kuona unalia, lakini nasema kilio ni cha muda. Inakuja furaha yako, inakuja furaha yako.
Hey. Yes. Ndio.
Kama unaniambia pigia Bwana makofi,
Amina.
mshangilie tena Bwana.
Yes. Ndio. Yes.
Umewekewa mlango mkubwa wenye kufaa, nao wako wengi wakupingao.
Ndio.
Usije ukadhani ndoto ulizo nazo na maono watu wote wanazifurahia. Usije ukadhani hivyo.
Yes. Ndio.
Usije ukadhani kampuni uliofungua watu wote wanafurahia. Usije ukadhani hivyo. Usije ukadhani elimu ulionayo kuna watu wanafurahia. Usije ukadhani hivyo. Usije ukafikiri hata siku moja kwa kujinasibu kwamba Mungu amenibariki sana, Sasa nina pesa za kutosha, nina majumba, nina magari, na watu wakakufurahia. Usije ukaamini hicho kitu. Watakao kufurahia wataonyesha dalili ya mwilini tu ya nje ili wajue uko nao, lakini moyoni hawako nao. Hao hao utashangaa wanakupinga, hao hao. Hao hao wanakaa vikao kinyume chako, hao hao wanakupinga kwenye maneno kule, hao hao wanakuombea mabaya, hao hao.
Ndio.
Lakini kikubwa mchana wa leo, amini tu, utauona wokovu wa Bwana.
Yes. Ndio.
Hata kama wakinena, maneno yao hayana nguvu mbele ya Yesu. Hata kama wakiomba, maombi yao hayana nguvu mbele ya Yesu.
Yesu. Ndio.
Hata kama wakikaa vikao vya kutaka wakufilisi ili uingie kwenye madeni, nasema mipango yao haitafanikiwa mchana wa leo.
Yes.
Umeingia mlima wa moto, yuko Jehova Shama, yuko Bwana wa vita, yuko Yesu Kristo ili akuokoe.
Ndio. Yesu aliye hai. Yeye.
Na kuna watu leo wanaenda kupokea neema, na kuna watu leo wanapokea wokovu, na kuna watu leo wanapiganiwa na Bwana.
Ndio. Hey. Yes. Ndio.
Yaliyoshindikana kwako, kwa Yesu yote yanawezekana, yanawezekana.
Yote.
Watake wasitake, inawezekana.
Yesu.
Utauona wokovu wa Bwana mchana wa leo, leo, sio kesho, leo.
Ndio. Leo, leo. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amina. Yes, glory.